Waqala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa fihi dalilun ala jawazi al-amali al-qalili fi salah, kujuzu amali ndogo ndani ya swala, kama hii Mtume sallam alikusudia mshike akadha mfunge ndio kwa ndani ya swala. Wazi? Aywa. Wa qawluhu faraddahu Allahu khasi'a ay dhalilan saghiran matrudan mub'adan. Kwa hiyo ndio amepata patupu, hajapata kitu. Allah amemrudisha yule jini aliyakuwa ni dhalili, mnyonge kabisa, mwenye kufukuzwa na mwenye kuwekwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hakupata kitu, hakupata yale makusudio yake aliyokuwa ameyakusudia. Wazi? Naam. Wal-ifrit al-aati al-maridu min al-jinni, ifritu al-aati al-maridu min al-jinni, yani katika majini makorofi. Sawa, eh? Majini ina maana hata katika wale wakorofi kuna watu wengine wakorofi zaidi. Sasa jini ifritu yani lile korofi zaidi, sisi tumefahamiana kwa lugha za kwetu kwamba ni mbabe zaidi. Yule alimwambia Suleimani, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد هو ابن جعفر حا قال وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة كلاهما عن شعبة في هذا الإسناد، وليس في حديث ابن جعفر قوله فدعته، وأما ابن أبي شيبة فقال في روايته فدعته.
وقال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد وهو بن جعفر ها وقال حدثناه أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة وهو شبابة بن سوار أبو عمرو الفزاري رحمه الله تعالى كلاهما عن شعبة وشعبة الحجاج في هذا الإسناد، وليس في حديث ابن جعفر، katika hadithi ya Muhammad bin Jafar hakuna qauluhu fada'atuhu. Ama Ibn Abi Shayba, ama katika hadithi ya Abu Bakar ibn Abi Shayba qala fi riwayatihi, amesema katika mapokezi yake fada'atuhu, nikamsukuma, mdafa'ahu bishidda. Naam.
وقال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن سلمة المرادي قال حدثنا عبد الله بن وهب عن معاوية بن صالح يقول: حدثني ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي الدرداء قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعناه يقول: أعوذ بالله منك، ثم قال: ألعنك بلعنة الله ثلاثا، وبسط يده كأنه يتناول شيئا، فلما فرغ من الصلاة قلنا: يا رسول الله، قد سمعناك تقول في الصلاة شيئا لم نسمعك تقوله قبل ذلك، ورأيناك بسطت يدك. قال: إن عدو الله إبليس جاء بشهاب من نار ليجعله في وجهي، فقلت: أعوذ بالله منك ثلاث مرات، ثم قلت: ألعنك بلعنة الله، ألعنك بلعنة الله التامة، فلم يستأخر ثلاث مرات، ثم أردت أخذه، والله لولا دعوة أخينا سليمان لأصبح موثوقا يلعب به ولدان أهل المدينة.
وقال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: وحدثني محمد بن سلمة المرادي قال حدثنا عبد الله بن وهب عن معاوية بن صالح يقول: حدثني ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني رحمه الله تعالى. أبو إدريس الخولاني هو عائذ الله بن عبد الله. Abu Idris al-Khawlani ismuhu, jina lake ni Aidhullah ibn Abdillah. An Abi Darda Radiyallahu anhu. Wa Abu Dardai hadha ismuhu Uwaymir bin Zaid bin Qais al-Ansari al-Khazraji. Uwaymir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu annahu qala, yake amesema, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasami'nahu yaqul, Mtume salama alisimama akiswali tukamsikia anasema, a'udhu billahi minka, najilinda kwa Allah dhidi yako wewe. Thumma qala, kisha tukamsikia anasema, al'anuka bilanati llahi, na kulani wewe kwa laana ya Allah. Thalatha, akisema hivyo mara tatu. Wabasata yadahu kaannahu yatanawalu shay'a, Mtume sallama akanyosha mkono wake kama vile anashika kitu. Falamma faragha min as-salati qulna, sasa alipomaliza kuswali tulisema kumuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kad sami'naka taqulu fi salati shay'an, hakika tumekusikia katika swala unasema maneno, lam nasma'uka taquluhu qabla dhalika, hatujawahi kukusikia ukiyasema kabla ya leo. Warainaka basata yadaka, na tulikuona umenyosha mkono wako, nini ulikuwa unafanya? Qal, Mtume sallama akasema kuwajibu, inna aduwa llahi iblisu jaa bishihabi min narin, hakika adui wa Allah Iblisi alikuja na kijinga cha moto, kaa la moto, yani ameshika jiti la moto kuja nalo, lengo lake ni nini? Liyajalahu fi wajhi, ule moto anataka kuniunguza katika uso wangu. Faqultu, nikasema, a'udhu billahi minka, najilinda kwa Allah dhidi yako wewe Iblisi. Thalatha marrat, nisema hivi mara tatu. Thumma qultu, kisha nikasema, al'anuka bilanati llahi tamma, na kulani wewe kwa laana ya Allah iliyotimia. Falam yastakhir, hakuweza kurudi nyuma. Thalatha, mara tatu. Thumma aradtu akhudha, kisha nikakusudia sasa kumkamata, nimkamate sasa wewe. Wallahi laula da'watu akhina Suleimana la asbaha muthaqan yal'abu bihi wildanu ahli almadina. Anasema na hapa kwa Allah, lau kama si ile dua ya ndugu yangu, ya ndugu yetu Suleimani, wa huwa Suleimani ibn Daudi alayhi assalam, yeye na baba yake, basi la asbaha muthaqan, ingekuwa ni mwenye kufungwa. Yalabu bihi wildanu ahli almadina, akawa watoto wa Madina wanamchezea chezea yule Ibilisi. Lakini sasa ndugu yetu Suleiman ibn Daudi alayhi assalam kashaomba dua. Sasa kwa ile dua ile ya Suleimani, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, basi nikaona ili jambo la kukamata hawa maifriti hawa maibilisi na kuwadhalilisha lilikuwa ni jambo la Suleimani ambalo ameliomba ni haswa kwake, ndio maana nikamwacha hivyo. Kwa katika hadithi hii tunaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kimlani sheitani, na vile vile tunaona Mtume sallam yuko ndani ya swala, lakini kuna matendo ambayo ni nje ya swala anayafanya, kama hivyo amenyosha mkono wake, kama alikuwa ananyosha mkono kama anataka kumkamata wewe, ambayo kitendo hiki sawa hakina mafungamano na swala, lakini kitendo hiki anakifanya kwa maslahi ya swala, kwa sababu yule Iblisi anamshawishi Mtume wa sallam ili avuruge ile ibada ya Mtume sallam. Kwa hiyo hili kumkamata yule na kumdhibiti Mtume aweze kumaliza swala yake. Kwa hiyo inafaa katika swala kufanya amalun yasir. Naam. Naam.
Samir.
Inta haziishi hizi. Yalla. Ngoja kwanza mlango mwingine. Mlango unaofuata jawazi hamli sibyan fi salat, kujuzu kuwabeba watoto waliokuwa wanaswali. Inshallah tutakuja kuendelea wiki ijayo inshallah taala.